Hivi nilivyopita mtakuja. Nipige maneno pale msikilize. Yaani kwenu na mambo haya. Moja ni kuomba kura, la pili ni kuwaomba mnisapoti. Kwa maana mnisaidie kupiga debe.
Wengi sio kwamba wote wanakupigia kura.
Sawa kabisa.
Inaweza kuwa leo nimekuja leo kama ulivyokuja ukaniomba nikusupport.
Naam.
Nikakubali, ukanipa bendera ya Chama cha Mapinduzi nikafunga.
Naam.
Kwa leo nikaonekana na kesho na kesho kutwa nikaonekana ni mfuasi wako.
Sawa kabisa.
Lakini mwisho wa siku, siku ya kwenye kisanduku niko mimi peke yangu.
Sawa kabisa.
Nitajua anayempigia ni nani. Kwa hiyo hilo swala mimi nadhani lisikupe shida.
Sawa.
Wala lisikupe shida kabisa kuhusu swala la kusapoti. Sana mimi nadhani ungeomba tu kura, labda ungetafuta namna ya kushawishi kuomba kura.
Wakati huo process za kupata leseni zilikuwa ngumu. Nilichokifanya mimi, nikaenda nikazungumza na watu wa VETA, nikazungumza na watu wa TRA, nikazungumza na watu na traffic, tukakubaliana mambo yafuatayo. Tukasema kwa sababu bodaboda wengi hawana leseni, tukaweka crash program. Walienda wakajifunza boda wiki hizi, wiki mbili, watu 70 tuliwakatia leseni siku hii siku moja. Kwa hiyo nani, hizo zote ni mbinu za kuondoa nini?
Swali langu dogo la nyongeza mheshimiwa. Swali langu dogo tu kwetu sisi waendesha pikipiki. Hivi mmeshindwa kututetea kabisa kujua kweli? Hebu jiulize, pikipiki inabeba abiria huyo mmoja.
Mmoja.
Natoa hapa kwenda kwangu shilingi 1000. Narudi nakaa masaa hata matatu sijapata tena abiria hata mmoja. Lakini nikikamatwa na trafiki pale, labda element yangu ina labda haieleweki eleweki, napelekwa pale nalipa shilingi 30,000 fine.
Sawa.
Basi linalotoka pale Bweri stendi linapeleka abiria Dar es Salaam watu 60 kwa shilingi 50,000 50,000. Akikamatwa pale beri ya Bunda anapigishwa faini ya shilingi 30,000.
Sawa.
Hivi hamuoni kama hapo kweli
Very good. Very good. Umeuliza swali zuri. Leo mimi hivi nilivyopita kwenu, nimepita kwa ajili ya kuomba kura. Sawa. Sasa unakuta watu wengine wanasemaje? Mathayo hatutakupa kwa sababu inaonekana hata kututetea haututetei. Lakini wakati huo umejipanga kwamba lazima utapiga kura na utampigia mtu. Sawa. Nataka kumsaidia ambaye hata kujaribu hajawahi kufanyaje? Hajawahi kujaribu.
ninaongea hivyo nikiwa na maana moja mheshimiwa.
Kwa hiyo mimi nachotaka kwenu ni kitu kimoja. Yaani nilitegemea sasa baada ya kuwa nimepita hapo uniambie hivi, mheshimiwa, sisi boda tuna ya kwetu ambayo tunataka na ukienda katika hii kipindi cha miaka 5 ukayapiganie.
Ndo wako bungeni.
Sawa.
Sasa nategemea kwamba ukiingia wewe kama mwana Musoma unatakiwa ujenge hoja ya kuhusu bodaboda, udili nayo kabisa.
Mimi si
Na imani ukawaomba na wenza.
Hawezi akatoa hata ajira zaidi ya watu wawili. Kutoka kipindi kile kuna mama alikuwa anachota dagaa, kuna vijana walikuwa wanashindilia, kuna wengine walikuwa wanapakia. Sasa nakuomba kwa mara nyingine ukiwa mbunge, hiyo eneo unaweza ukaisaidiaje iendelee kutoa ajira?
Sawa. Hilo ni moja. Jingine?
Kikundi tukaenda tukalipa ile kadi tunayo mpaka sasa tunavyoongea mheshimiwa. Sasa hatujui kwamba sisi mnakotupeleka ni wapi, na wewe ni kiongozi wetu, unasema sisi unaomba kura zetu. Sasa unaposhindwa vijana wako wanashindwa kututendea sisi haki, hizo kura zetu kweli itakuwaje?
Very good. Umeuliza swali zuri. Sasa mimi nakuuliza kama ndio hivyo, ulikuja ofisini kwangu kama mbunge, huku tumezunguka, tunaona tunazungushwa, tumekuja kwako vipi?
Niulize ofisini kwako mheshimiwa, tukufika kwa kweli, hatuwezi kusema uongo.
Kwa hiyo sasa madam hamkufika. Kwa hiyo kumbe hiyo lawama mimi hainistahili. Ila badala yake sasa ndio maana nikasema kwamba ninyi jukumu lenu huwa ni moja. Yaani kama kuna watu ambao mimi nimewapendelea ni watu wanaitwa bodaboda.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai, Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 174983. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.
Bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.